Ndugu mwandishi, tumepokea malalamiko ambao yamesambaa sana katika vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii ya kumuonesha mtu ambaye tunamfahamu na tunamfahamu kwa sababu ni mteja wetu, ila nisingeomba mniulize sana mteja wetu kivipi, kwa sababu maadili hayaturuhusu. Kimsingi sitaki nijibu kwamba alikuja kupatiwa huduma ama vipi, kwa sababu vile nasema ni mteja wetu. Kwa sisi tunakuwa mtu kama yeye hatuwezi tukamjibu, bali inabidi tusaidie tu kile ambacho kwamba alikuwa anakilalamikia kwa wananchi wote waweze kufahamu na wale wengine ambao walitaka kufahamu waweze kufahamu. Ya utaratibu wa hospitali kwa siku kama aliokuja yeye, wanakuweko madaktari wawili na mmoja anakuweko sehemu ile ambayo kwamba alionyesha yeye na mmoja anakuweko katika jengo jipya ambalo kwa sasa hivi wagonjwa wamehamishiwa kulazwa. Sasa inapofika asubuhi, muda kama ambao amefika yeye, daktari ambaye anakuweko kule inabidi atoke naye aende jengo jipya kuangalia wagonjwa ambao wamelazwa, kwa madhumuni ya kwamba tutakapofika asubuhi saa 1:30 tunakuwa na kikao. Kwa hiyo anatupa maelezo ya wagonjwa ambao kwamba walikuwa wamelazwa, kama kuna mgonjwa ana dharura na hivi anatupa maelezo. Sasa kwa mujibu wa taarifa, ndugu wetu huyu alifika, na wakati huo kweli daktari ikawa akatoka mule ofisini na akaweza kurekodi, lakini ni muda mfupi tu pale pale walikuwepo madaktari wakamhudumia, na kwa bahati kwa siku ya tarehe 26 yeye alikuwa ni wa kwanza, na yule mama ambaye mnamuona yuko kwenye kiti ilikuwa ni mteja wa pili ambaye kwamba alihudumiwa kwa mujibu wa rekodi ambazo ziko pale. Lakini kwa kusaidia tu jamii, naomba ifahamu kwamba changamoto zipo, ingawaje ni changamoto ambazo tunaweza tukazitatua wenyewe bila pengine kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, sehemu ambayo alikwenda yeye pale na akapiga picha kwenye zile mapicha picha ambayo anaonekana amebandikwa, pia pembeni yake kuna namba za simu ambazo kama ana malalamiko, kama anataka msaada, kama anahitaji chochote, namba za simu za uongozi zipo, angetupigia tungeweza kumsaidia. Sasa naiasa jamii kwamba ni vizuri, kwa sababu tunafanya kazi pamoja sisi na wao, ndio tunafanya hii kazi iwe nzuri zaidi. Watupe ushirikiano, kukiwa na tatizo wawasiliane na sisi, tusaidiane kutatua tatizo, na inakuwa haipendezi moja kwa moja kurusha kwenye mitandao ya kijamii kwa jambo ambalo linawezekana, kwa sababu yeye karusha, lakini pamoja na hivyo kahudumiwa na kapata huduma. Kikubwa ninachosisitiza ni mteja wetu, na nikisema hivyo walio wengi kwa watu wa Micheweni wanafahamu. Kwa hivyo nisingependa sana ni mteja wetu kivipi, kwa sababu maadili haturuhusu kufafanua hivyo, lakini ningeomba lichukuliwe hilo swala liko hivyo, na yaliyotokea ningeomba watu tu wajue taratibu. Lakini pia jingine nyongeza, tunawaelekeza wananchi kwa sababu tumehamia jengo jipya ambalo sehemu za baadhi ya huduma bado zinatolewa jengo kongwe kutokana na sababu za miundombinu. Kwa hivyo anapokuja mgonjwa wa dharura sana, yule wa jana hakuwa dharura, lakini wa dharura sana, huwa tunamruhusu hata kwenda moja kwa moja jengo jipya kupatiwa huduma dharura vile vile bila kuzunguka sana. Kwa hivyo hizi changamoto hizi, kwa sababu tumehamia hilo jengo jipya na watu bado hawajakuwa na uelewa vizuri, ni wageni nalo, zinatokea tokea na tunazipokea mara kwa mara na ni kawaida, ila tunaomba watu wafahamu hivyo na waweze kufanya hivyo, watupe mashirikiano, tuende na azma Mheshimiwa Rais.
Na pengine sasa kutokana na tukio hili, nyinyi kama uongozi wa hospitali hii mnatoa tamko gani?
Kikubwa kilicho la kwanza tulipoliona hili tulitaka kujua kwa nini, kama anavyosema yeye mwenyewe kafika kwamba badala ya yeye madaktari wamsubiri, lakini yeye ndo anasubiri madaktari. Tukataka kujua kwa nini, lakini baada ya kufuatilia ndo tulibaini kwamba daktari alikuwepo, lakini kwa sababu ni asubuhi aliondoka pale, hakuna mgonjwa, akasema ngoja nikaangalie wodini. Kwa hivyo akaliona hilo la kwanza. Lakini la pili tulitaka kujua kwamba huyu mgonjwa je, alipatiwa huduma? Inaonekana muda mfupi tu baada ya kufanya lile tukio pia alipatiwa huduma, kwa sababu madaktari wa asubuhi walikuwa wameingia na wakamuona na wakamhudumia, na rekodi zipo ambazo, na inasemekana kwa sababu mgonjwa mmoja yule wa kike kalazwa, yupo wodini. Sasa kama hajatolewa, ndugu mwandishi, nadhani hata yeye tunaweza tukamuuliza kulitokea nini, kwa sababu sisi sote ni jamii moja.
Ili kama kuna pahala pengine hatukuwa vizuri, wao watusaidie na sisi tuwasaidie tuweke vizuri zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kutoa huduma kwa kadri inavyowezekana, lakini ubinadamu upo, mapungufu yanatokea, lakini kama uongozi bado hatujabaini kwamba labda kulikuwa na jambo la maksudi kwamba daktari kafanya au alikuwa bado ilikuwa yuko kwenye wajibu na alikuwa anatekeleza wajibu ambao kwamba anatakiwa.